Mimi sitaki pesa yako. By the way.
Guy.
Mimi sitaki pesa yako. Hebu acha nifanye kazi yangu tafadhali. Sina ubaya mimi na wewe.
Eh, fanya kazi yako, beba capacity ya gari.
Lakini si mambo na capacity, hata askari wanajua tunabebaga watu wa aina aina na wanachukuaga pesa.
Eh, na nyinyi mnafanya sera unakuwa
Eh, sio sisi, wao ndio wanatufanya tukue hivyo. Si ndio wanachukua pesa?
sasa si tumekataa.
Hata akiona gari ikiwa watu wamesimama hivi hakuna kitu anaweza uliza. Tunalipanga pesa. Kwa hivyo lazima usonge tafadhali. Sawa? Tafadhali. Natumia jina tafadhali, sitaki madharau kidogo. Wewe ni mzazi.
Hakuna madharau.
Wewe ni mzazi. Sitaki madharau na wewe, ama nikuongelesha kitu baya usikie vibaya kwa roho. Natumia jina tafadhali. Songea watu ama ushuke. Tafadhali. Sawa? Hii gari inafaa kujaa mafuta, mwenyewe anafaa kupatiwa mshahara, dereva anafaa alipwe na makanga anafaa aone gari. Na inafaa ilipiwe kazi mpaka wash na parking. Hii gari tu hii moja inakataa kusonga. Eh? Hakuna pesa tunaonanga hapa. Tunaonanga shilingi 300 ama 400. So nikikwambia usonge hapa acha kusikia vibaya. Madam, hii kazi ni ngumu. Ungekuwa ni una umekaa hapo unalipisha ama unaendesha pale. Hii kazi ni ngumu sana. Hii si kama kazi ya daktari tumekaa hapo kwa ofisi umengojea client. Hapana. Kazi ni
Kisha watu, kisha watu.